Yesu asifiwe. Ni siku nzuri leo njema, Jumapili ya kumpendeza Bwana na kwako pia. Uko nami mtumishi wa Mungu Margaret Paul Kapi ninayepatikana katika kanisa hili la The Voice of Deliverance Church, Neno kwa Maombi, lililopo pale pale Tabata Kinyerezi, karibu kabisa na kwa Makofia. Siko peke yangu, niko na kijana wa Yesu ambaye Mungu anamtumia sana katika uimbaji. Karibu sana mtumishi wa Mungu, atakueleza yale mambo makuu ambayo Mungu ameyafanya katika siku 7 za mfungo wa maombi ya kutoka. Karibu sana.
Haleluya, Bwana asifiwe mtumishi wa Mungu naye nitazama online. Kwa majina naitwa Emmanuel Julius Lupia. Nipo nashiriki katika ibada hii ya leo na nilikuwepo katika mfungo wote kama alivyosema kiongozi wangu. Tupo katika kanisa letu la Neno kwa Maombi. Kikubwa tumemwona Mungu sana sana, ametupa mambo makubwa. Hasa leo siku ya saba mwisho ambayo tulikuwa tunasubiri, kiukweli watu wameona Mungu kasema nao kwa njia tofauti. Tunamuona Mungu. Mbarikiwe sana. Sisemi kwamba kubarikiwa kwamba uache hivi, lakini sisi tumebarikiwa sana. Karibu na wewe uenjoy na sisi katika hii ibada.
Karibu sana mtumishi wa Mungu anasema karibu enjoy katika nguvu za Mungu na uwepo wa Bwana. Pembeni yangu kuna mwanamama hapa, yeye mwenyewe atajieleza namna Mungu alivyomuona katika mjongeo wake. Karibu sana mama.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli tumetukuza Mungu, tumemwona Bwana siku ya leo, kuanzia kwenye praise and worship tumemwona Mungu, katika vipindi vilivyofuata tumemwona Mungu, pia katika maombi tumefunga siku 7, tukiwa tunahitimisha siku ya leo tumemwona Mungu akitenda mambo mengi. Hata sasa Mungu ametufanyia njia kwenda kupita. Kwa hiyo tumetukuza Mungu kwa siku ya leo. Ndio hicho tu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Happiness Kelvin. Katika mfungo wa siku 7 nimemwona sana Mungu, watu wamefunguliwa, wanafunzi, wazazi wengi sana. Na mimi nawakaribisha katika kanisa hili la Neno kwa Maombi Pentecost. Karibuni, asanteni.
Asante sana watu wa Mungu, mlikuwa nami mtumishi wa Mungu Margaret Paul Kapi Joven Masenge. Ninaendelea kuwakaribisha na kuwasihi sana mkaribie kanisani, msipange kukosa, mje siku ya Jumatano, tuna ibada saa 10 mpaka saa 12. Ijumaa vivyo hivyo, Jumapili tunaanza saa 3 kamili na kumaliza saa 7. Hakika utamwona Mungu kwa hali ya tofauti. Asanteni.